Kushukuru kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Unadumu vizazi hata vizazi, wewe ni Mungu na njia za kutoka mautini zina wewe. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa katika wiki nzima hii. Ulitupa neema ya kuingia katika nyumba yako siku ile ya Jumapili na kutoka na kuenda katika majukumu ya masomo katika wiki hiyo nzima. Tumeuona mkono wako, maana hakuna aliyeugua wala hakuna aliyepata madhara makubwa katika mwili wake. Na kama wapo, tunawaombea neema ya Mungu. E Mungu, ukawakumbuke na kuwarejeshea afya na kuwaponya jeraha zao. Na sasa leo tumekuja tena madhabahuni kwako, mbele ya madhabahu yako, kukushukuru kwa ajili ya mengi ambayo umetenda kwetu katika wiki nzima, na ukurudishia heshima na utukufu, maana wewe ndio unaistahili. Fungua fahamu zetu saa hii tunapokwenda kukusifu wewe, maana ulisema na kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na sisi Bwana tutakuimbia, tutatumia sauti zetu kukuimbia wewe, maana wewe ndiye uliyetupa uzima. Sifa hizi ni zako na utukufu huu tunauachilia kwa sifa ni wako. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea mioyo yetu ambayo itakuabudu wewe Bwana, ili Mungu kajitukuze kwenye maisha yetu, na zaidi Bwana tukakuone katika viwango vya tofauti ukijishughulisha na maisha yetu. Na utukufu na heshima vina wewe Bwana hata milele na milele. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Kanuni yetu ni ile ile, wakati wa kusifu tunachangamka, tunatoa sauti. Tukikuona wewe hauimbi, tunaweza tukakuita ukaja kutuimbisha hapa mbele. Lakini tukikuona umekaa kizembezembe, haupigi makofi, tutakupigisha tu kwa lazima. Bwana asifiwe. Na leo mtakuwa na mimi mwalimu kijana nikiwaongoza kwenye sifa hawa viongozi wetu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kutuongoza kwenye session ya sifa na kuabudu. Karibuni sana watumishi wa Bwana, na mimi leo nitakuwa nafanya backup.
Piga makofi. Siku ya furaha ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka, utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu furahi, hata unashuka, utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Bwana.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele niwe Bwana.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Kila mtu anasema
Wanasema umwema,
umwema, umwema Jehova. Oh, kila mtu anasema
wanasema umwema,
oh, umwema.
Jehova,
Oh, kila mtu anasema
wanasema umwema,
Umwema, umwema Jehova. Oh, kila mtu anasema, kila mtu anasema umwema.
Mwema Jehova.
Hata mimi ninasema
Ninasema umwema, umwema Jehova, umwema.
umwema, umwema Jehova. Oh, hata mimi ninasema
Hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova.
umwema. Oh, hata mimi ninasema
Hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova.
umwema, umwema Jehova. Oh, hata mimi ninasema
Ninasema umwema, umwema Jehova.
umwema, mwema Jehova. Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana, shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
piga kelele, oh, shangilia,
Shangilia,
sifu Bwana, Bwana. Oh, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele. Bwana ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka.
Milele
Oh, shangilia,
ametulia
piga kelele.
kelele kwa Bwana.
Ah, hebu tulieni kwanza. Bado hizo sio sauti zenu. Nataka tuimbe mpaka kule kanisani wasikie. Amen. Wangapi wako tayari kuimba? Na wasikia tu mnatikisa midomo lakini hamtoi sauti. Sasa nitakuja hapo nitakunyanyua uje hapa mbele uimbe kwa sauti. Tuelewana vizuri? Tunamsifu Mungu kwa sauti na kwa akili na kwa nguvu. Biblia inasema nitakutumikia kwa nguvu, kwa akili na maarifa ambayo umenijalia. Amen. Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana, shangilia, oh, piga kelele, oh, shangilia, sifu Bwana, Bwana, oh, shangilia, oh, piga kelele,
Bwana mabwana, wa Bwana,
oh, shangilia, oh, sifu Bwana, oh, Bwana, oh, ametukuka,
Bwana wa mabwana, ametukuka milele,
oh, ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
oh, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, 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 ametukuka.
Alafu mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Akina dada, vigelegele viko wapi? Pigieni Yesu tena vigelegele na miluzi mingi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana, mshangilie tena makofi mengi ya juu. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi tena. Ongeza vigelegele tena kwa ajili ya Bwana, makofi mengi kwa ajili ya Bwana anastahili. Karibuni sana kwa ajili ya wimbo wa kuabudu. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu, mwambie Mungu zile haja za moyo wako ambazo unatamani afanye. Mungu yupo kwa ajili ya kusikia sauti yako. Paza sauti yako, usiogope. Usiimbe kistaarabu. Usiimbe kama bosi au meneja aliyekaa ofisini. Imba kama mtoto wa Mungu ambaye anaongojea utukufu wa Mungu, ambaye anahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yake na kwenye masomo yake. Amen. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
alilipa Deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Alilipa,
Alilipa deni langu gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
kwa
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie Bwana ni haja, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe mi Bwana, nataka kusema, sema nawe, nawe Baba, nawe, nataka kusema, sema nawe, nawe, mimi nataka kusema, sema nawe, nawe Baba, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe, mimi nataka
kusema nawe,
sema nawe, nawe Baba, nawe, nataka kusema nawe, nawe, mimi nataka kusema, sema nawe, nawe Baba, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, ninataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka
Funika macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, ni kweli tunatamani kufanana na wewe mioyo yetu. Ni kweli tunatamani kufanana na wewe tabia zetu. Ni kweli tunatamani kufanana na wewe mienendo yetu. Ni kweli tunatamani kufanana na wewe maneno yetu. Ni kweli tunatamani kufanana na wewe matendo yetu. Tunatamani kufanana na wewe katika ujana wetu. Tunatamani kufanana na wewe katika utoto wetu. Tunatamani kufanana na wewe katika ufaulu wa masomo yetu shule. Tunatamani kufanana na wewe katika tabia zetu. Tunatamani kufanana na wewe katika malezi bora ya wazazi wetu ambao wanatulea. Tunatamani kufanana na wewe kulingana na neno lako ambalo unatufundisha kila Jumapili katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya walimu ambao Mungu umeendelea kutuinulia kwa ajili ya kusema nasi kila siku. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachilia kwetu. Asante kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye atakwenda kusimama tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kunena nasi. E Mungu, tunamfunika na hiyo damu yako takatifu. Ukamtumie sawasawa na vile unavyopenda. Ukamtumie sawasawa na makusudi yako. Tunanyenyekea sana e Bwana, nasi tunashuka sana chini ili wewe ukainuliwe. Tunaomba ukafungue fahamu zetu, ukafungue na akili zetu. E Jehova, wewe uliyetuleta katika madhabahu yako, tunaamini siku ya leo unalo neno ambalo unatamani kusema nasi. Nawe Mungu ukaseme nasi sawasawa na mapenzi yako, ukalivuvie neno lako na hiyo pumzi yako iliyo hai. Wale walio wagonjwa wakapokea uponyaji, walioingia katika madhabahu yako na huzuni ukafanyike kuwa faraja kwao. Wale ambao wamefeli katika masomo yao ukawasaidie Bwana. Wale ambao kuna masomo yanawaletea shida, Jehova achilia msaada wako wa kimbingu juu yao. Kuanzia leo watapotoka kwenye madhabahu hii Bwana, ukaonekane juu yao kwenye masomo yao, ukawatetee Bwana. Wanaoonewa na walimu shuleni, e Jehova ukaachilie msaada juu yao. Wanaoonewa na wazazi na walezi wao, e Bwana ukaachilie msaada juu yao. Wale ambao wametingwa na mambo mbalimbali ya dunia, wale ambao dunia imewakumba na kuwapeleka katika ulimwengu usiofaa, e Jehova tunahitaji nafsi zao zirudi laani mwao. E Jehova, hata kama kuna watoto ambao tabia zao zimeharibiwa na adui shetani, leo katika ibada hii Bwana uwarejeshe mateka kutoka Sayuni, maana ulisema nao mateka watakaporejea kutoka Sayuni na Babeli walikotumikishwa na adui, wewe Bwana utawapa furaha ya Sabato. Na leo hii Bwana ukatufanyie furaha tena kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu, tumeomba na kushukuru, na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi tena wakati tunamkaribisha mwalimu wetu. Pigie Yesu tena, ongeza makofi mengi kwa ajili ya Bwana, na ujipigie makofi wewe kwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Naomba tukae. Mungu awabariki sana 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 kwa kushiriki vizuri ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Nani amekuwa kwenye ibada ya Youth Fellowship tangu ilipoanza? Nyosha mkono. Nani ambaye tangu imeanza hajawahi kuacha ibada hata siku moja? Emmanuel, na wewe. Aaron, nimekuona almost mara zote. Uliwahi kuacha kuja? Mara moja. Leo ni mwaka mmoja tangu programu ya Youth Fellowship ilipoanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ibada hizi zilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Na leo ni tarehe 30 Aprili mwaka wa 2023.
Jumapili ijayo tutakuwa tuna celebrate kwa keki mwaka huu mmoja. Na wapendwa wangu wale ambao hatujawahi kuacha ili darasa tangu lilipoanza ndo watakaokata keki hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watakata, lakini sisi wote tutafanyaje? Tutakula. Kwa hiyo na wale wenzetu wa miaka 11 mpaka 17 ambao hawaji kwenye hii program, wamejificha kule kwa wakubwa, mwape taarifa wiki ijayo tutapiga keki hapa. Mko tayari? Mko tayari? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana, Bwana asifiwe. Bado kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Naomba amen zangu ziwe hizo za mwisho mlizosema kwa sauti wakati tunatafakari somo linaloitwa nguvu ya mtazamo. Sema nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Wiki iliyopita mlitafakari somo linalosema
Hofu ya Mungu. Sikuwepo.
Hofu ya Mungu.
tena
Hofu ya Mungu.
hofu ya Mungu. Tulifundishwa wiki iliyopita kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Si ndio jamani? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Na tukafundishwa kwa kutumia mifano ya watu wawili. Wa kwanza
Peter.
Peter, wa pili
Shadrach na Abednego.
kwa sauti Joseph au Yusufu. Na tukaona jinsi ambavyo kumcha Bwana kunatusaidia kuikataa dhambi. Tulifundishwa jinsi ya kuikimbia dhambi. Tuliambiwa tufanyeje?
Tujue neno lake.
Fuata neno la Mungu, jinsi ya kuikimbia dhambi. Watu waliokuwa kwenye ibada jamani,
Kuepuka na mambo mabaya.
jiepusha na makundi au marafiki wabaya, lakini sana kusimama katika msimamo wa neno la Mungu. Uwe na imani kama nani? Yusufu, ambaye aliacha hata vazi akaikimbia dhambi. Na alisema ni utendeje uovu huu nimkose nani? Nimkose nani? Nimkose nani? I say nimkose nani? Nimkose Mungu wangu. Ni utendeje uovu huu nimkose Mungu wangu. Kwa hiyo alimwogopa nani? Mungu. Hakuogopa bosi, hakuogopa watu, alimwogopa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu tunaomwogopa nani? Mungu. Bwana asifiwe. Leo tunatafakari nguvu ya jamani, mpo? Tuko darasani, tuwe active. Nguvu ya wote, nguvu ya mtazamo. Haya, lengo ni kumsaidia kijana Mkristo aweze kujiona kama Mungu amuonavyo ili aweze kuishi maisha ya ushindi. Nani anataka kuishi maisha ya ushindi? Yes, maisha ya ushindi. Tukisema maisha ya ushindi tunamaanisha mtu ambaye anaweza kuishi maisha yanayoweza kuishinda dhambi, kushinda tamaa za dunia, kushinda hila za shetani, hata kushinda katika masomo, kushinda katika kazi, kufanya mambo yanayomfanikisha. Basi tunaangalia nguvu ya mtazamo, jinsi kupasavyo kujiona ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Naamini kila mtu anapenda kuishi maisha ya ushindi, lakini watu wengi wanaishi maisha ya kushindwa. Sawa? Unaweza ukaonekana una ushindi kifedha, lakini unashindwa kifuraha, una furaha, una amani. Unashinda darasani, lakini unashindwa kihisia, umejaa hasira na chuki. Kwa hiyo lazima tuangalie ushindi katika parameters nyingi, sio katika eneo moja. Lengo kumsaidia kijana Mkristo aweze kujiona kama Mungu amuonavyo ili aweze kuishi maisha ya ushindi. Nilifundisha jinsi ya kuandika notes. Nikasema usiandike neno kwa neno, andika keywords. Andika keywords, andika mambo muhimu ambayo unataka kukumbuka. Lengo kujiona kama Mungu anionavyo ili niweze kuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Hapo naandika tu aonavyo mtu nafsini mwake, Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a. Andika, take note, then you will read that from your Bible at home, kwa sababu nimekuwekea huo mstari hapo. Mithali 23 mstari wa 7a. Wote tusome. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Jinsi unavyojiona au unavyoona nafsini mwako ndivyo alivyo. Tunasogea. Ninataka tujitafakari hapo. Nataka kila mtu aniambie, wewe unajionaje nafsini mwako? Unajionaje nafsini mwako? Unajionaje nafsini mwako? Kuna mtu anaweza kuvolunteer kuniambia yeye anajionaje nafsini mwake? Eleza tu, wewe unajionaje? Ukijitafakari hivi unajionaje? Unajionaje nafsini mwako? Nani atasema anavyojiona nafsini mwake? Ujionavyo nafsini mwako, unajionaje?
Najiona kama mtoto wa Kikristo. Najiona kwamba naweza kuwa na maendeleo makubwa baadaye na maendeleo makubwa.
Ongea vizuri kwa kujiamini.
Mwisho kwa mimi mtoto wa Mungu na nafuata neno lake na naweza kuwa na maendeleo makubwa baadaye.
Una mambo makubwa baadaye. Yeye anasema ndani yake anajiona kama mtoto wa Mungu na anaona ana mambo makubwa baadaye kwenye maisha yake. Piga tano. Haya, mwingine, ujionavyo nafsini mwako? Ujionavyo nafsini mwako? Jamani, hamjioni kwenye nafsi zenu? Ujionioni ukoje? Unajionaje? Unajionaje? Mtu mwema au mtu mwovu? Mwenye nguvu au dhaifu? Mwenye kuweza au asiyeweza? Mwenye akili au kiazi? Kuna watu hawajibu. Sijajua wao wako upande gani. Usiponijibu wewe ndo nakuuliza. Unajionaje nafsini mwako? Unajionaje? Unaona mbele kuna mwanga au kuna giza? Kuna kufanikiwa au kuna kushindwa? Haya, mnajibu yale mazuri, lakini sasa sijui, kila mtu anajua anavyojiona nafsini mwake. Ehe, kwa nini unajiona hivyo? Pia unajua kuna watu wanajiona vibaya kwa sababu wameambiwa na watu wao ni wabaya. Kuna mtu amekwambia sura yako mbaya, basi na wewe uko na sura mbaya, unajihisi na sura mbaya, unahisi mimi sifai, unahisi sikubaliki, yani unahisi kila mtu akiniona tu. Kuna dada mmoja nilifanya naye kazi nyumbani kwangu. Yule dada alikuwa msichana mzuri sana, lakini alikuwa hajiamini. Siku moja akaenda kupiga picha kwa ajili ya, kilikuwa kitambulisho cha mpiga kura. Akarudi nyumbani analia sana, analia. Nikamuuliza unalia nini? Akasema sijafurahi, mimi sipendi kupiga picha kwa sababu mimi sura yangu ni mbaya. Nikamuuliza nani alisema hivyo? Akasema baba yangu. Baba yangu mara nyingi amekuwa akinisema, ananiambia mimi na sura mbaya. Hasa kule kwenye kupiga picha nimejiangalia hivi, yani nimejisikia sana vibaya. Lakini alikuwa msichana mzuri sana, very beautiful girl. Lakini mtazamo wa nafsini mwake alijiona mbaya. Basi baada ya muda tuliendelea kufundishana kwamba wewe sio mbaya, wewe ni mzuri. At the end of the day alikuwa anajiamini mpaka tunamshindwa kwa sababu alijiamini kupita hata kiasi. Kumbe mimi ni mzuri. Lakini nini kilichomfanya ajihisi mbaya? Sema maneno ya baba yake. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo mtu anaweza akawa anajihisi vibaya au anajiona vibaya nafsini mwake na kukawa na sababu inayomfanya ajione hivyo. Na wengine wanaweza kukuambia pia, nilianza lini kujiona hivyo? Haya ni maswali ambayo Nitapenda kila mmoja ajiulize na ayatafakari kuhusu nafsi yake mwenyewe. Unajionaje nafsini mwako? Kwa nini unajiona hivyo? Na ni lini ulianza kujiona hivyo? Baraka, nitakupa mic huku. Aha. Swali la pili la kutafakari. Unawaonaje watu wengine nafsini mwako? Na kwa nini unawaona hivyo? Ni lini ulianza kuwaona hivyo? Unawaonaje watu wengine? Watu ni wema au watu ni wabaya? Kwa pamoja naomba jibu, kila mtu aseme watu ni wema au wabaya?
Wengine wazuri na wengine wabaya.
Wengine wazuri, wengine wabaya.
Wengine wazuri na wengine wabaya.
Unawajuaje wazuri
Kwa sababu kwa matendo yao nawatazama kwa experience kwamba hawa watu wema hawa.
na wabaya?
Matendo yao yanawatambulisha wenyewe.
Kwa ungeambiwa sema kwa ujumla watu ni wazuri au ni watu ni wabaya, ungesemaje?
Ningesema kwamba inako katikati kama wazuri.
Hakuna katikati, nataka ni wazuri au ni wabaya. Nani huyo aliyesema wazuri yuko wapi? Watu ni wazuri au ni watu ni wabaya? Watu ni wazuri. Watu ni wazuri. Wanaweza wakakukosea, wanaweza wakakosea mambo mengi, lakini kwa ujumla watu ni. Ukiwa na mtazamo huo, huwi mtu unayewahukumu watu kila mahali. Yaani wewe ukikutana tu na mtu unaanza kumshtilia mashaka kama ataniibia, atanifanyia nini. Utaishi kwa amani kweli? Utakaa kwa amani kama unawaza huyo alioko pembeni yako ni mtu mbaya anaweza akakuua? Kwa usianze kwa kuwafikiria watu from negative point of view. Watu kwa ujumla ni wazuri. Sasa kukukosea ni jambo lingine. Hiyo ni situation. Lakini generally speaking watu ni wazuri. Lakini watu wanaweza kufanya mabaya, lakini Mungu hakuumba watu wabaya. Mungu hakuumba watu. Nasikiaga maneno haya, sijui aliumbiwa roho gani. Mungu hajamuumbia mtu roho mbaya. Ila watu wanaweza kuingiwa na roho mbaya za shetani zikawafanya kuwa watu wabaya. Lakini Mungu aliumba watu wazuri. Watu ni wazuri. Sasa kuna watu ambao wana negative attitude, wanaangalia watu kwa ubaya tu. Kwa hiyo hata ungemtendea mema atautafsiri kuwa mbaya. Kuna mama huyu amemchukia mume wake. Kuna makosa mume wake alimkosea na akamchukia. Lakini yule mume amemuomba msamaha mara nyingi, basi akamwandikia message, nakupenda mke wangu. Akatia hii imepotea njia. Hii wala ilikuwa sio yangu, ilikuwa inaenda kwingine tu huko, imepotea njia. Very negative way of thinking. Hawazi vizuri, anamwazia mwenzake nini? Mabaya. Kwa hiyo hata angemwambia neno jema linatafsiriwa kuwa, hata angemtakia mema anayatafsiri kuwa, anasema tu hapo usoni, yani huko moyoni anataka hata kunichinja. Maneno tu mabaya anamfikiria, lakini mtu kamtakia kila laheri, si ndio? Sasa unawaonaje watu wengine nafsini mwako? Na kwa nini unawaona hivyo? Ni lini ulianza kuwaona watu kwa macho ya ubaya? Inawezekana kuna ukatili ulitendewa. Basi kwa ukatili huo umekataa kuamini watu wote. Na kwa hiyo unaishi wewe kama vile wewe ni wewe tu, hamna mtu mwingine duniani. Watu wote wengine ni wabaya, ni wewe tu mwema. Watu wote ni wakosaji, ni wewe tu usiyekosea. Sasa hiyo attitude, huo mtazamo ni mtazamo sio mzuri sana. Ni mtazamo sio mzuri. Tuangalie vitu vingine pia. Una mtazamo gani kuhusu maisha nafsini mwako? Hapa tuliangalia tukasema unatazamia nini katika maisha yako? Una mtazamo gani kuhusu maisha? Maana kwa mfano sasa hivi tunaishi katika generation ambayo saa zote tunaelezwa jinsi maisha yalivyo magumu. Si ndio jamani? Maisha ni nini? Magumu. Sasa una mtazamo gani kuhusu maisha? Je, unatazamia maisha mazuri au mabaya? Huku maisha magumu au mepesi?
Nilijua tu nitakuja hapo, nitaambiwa mepesi. We kalale ndo utajua kama ni mepesi. Kwa nini unaona hivyo? Ni lini ulianza kuona hivyo? Mtazamo ni kitu chenye nguvu sana. Jinsi unavyotazama mambo ndivyo utakavyoishi na ndivyo utakavyofanikiwa au ndivyo utakavyoshindwa. Sema mtazamo una nguvu. Mtazamo una nguvu. Mtazamo una nguvu. Sasa kwanza, swali la kwanza. Lazima ujue mtazamo wako ni dira ya maisha yako. Sema mtazamo wangu ni dira ya maisha yangu. Mtazamo wangu ni dira ya maisha yangu. Okay, maamuzi yako yote, maamuzi unayoyafanya yanaongozwa na mtazamo wako. Maamuzi yako yanaongozwa na mtazamo wako. Yote maamuzi unayoyafanya yanaongozwa na mtazamo wako. Hisia zako zote, kujisikia vizuri au vibaya, ni mtazamo wako. Ni mtazamo wako. Kushinda au kushindwa kwako ni matokeo ya mtazamo wako. Mtazamo. Mafanikio yako kiroho na kimwili yanategemea mtazamo wako. Huwezi kukua zaidi ya mtazamo wako. Kila kitu unachoamua kinategemea mtazamo wako. Jinsi unavyojihisi ni mtazamo wako. Kushinda au kushindwa kwako ni mtazamo wako. Mafanikio yako kiroho na kimwili yanategemea mtazamo wako, na huwezi kukua zaidi ya mtazamo wako. Siku moja niliwaambia hapa habari za kitu kinaitwa majaribu na changamoto. Nikawaambia majaribu ni kitu kinachomweka mtu njia panda kiimani, lakini changamoto ni mambo ya kawaida katika maisha. Labda tuangalie mitihani. Wangapi wanafanya mitihani? Wamefanya mitihani? Mitihani ya shuleni. Si mnafanyaga mitihani? Si unajua kuna watu wanadhani mtihani ule wa darasani ni jaribu, eh? Anachukia mtihani, anachanganyikiwa, akisikia habari za mtihani anavurugwa. Shida ni nini? Sema mtazamo. Angekuwa anauangalia mtihani kama kipimo cha kuonyesha anachojua, angekuwa anaogopa. Ungeogopa mtihani? Mtihani ni jaribio la kukutazama umeelewa kwa kiwango gani yale uliofundishwa darasani. Mtihani lengo lake sio kukuua. Mtihani lengo lake ni kutusaidia kujua unaelewa nini na hujaelewa nini. Sasa testi tu ya darasani, mtu anachanganyikiwa, anaumwa, anatoroka, hafanyi kwa sababu anaogopa mtihani. Hata katika maisha kuna changamoto ni za kawaida sana, lakini watu wamevurugwa kwa sababu ya mtazamo. Angetaka aishi maisha ambayo hakutani na changamoto hata hii. Nadhani maisha yasiyo na changamoto hata moja ni mazuri? Nani anadhani ni mazuri? Ukutani hata ni shida moja, wewe ni fulu raha. Nani anadhani atakuwa na raha hayo maisha? Changamoto zina raha. Bwana asifiwe. Nani anachezaga michezo ile kwenye simu ya kusolve some puzzles, si ndio? Mnajuaga? Ukifanikiwa kusolve unajisikiaje? Unajisikiaje? Basi hivyo ndio ilivyo hata kutatua changamoto katika maisha. Ukiweza kutatua changamoto moja, ukaibuka hapa, ukafikiria, ukapambana na changamoto, ukaona umepatia, basi mtazamo wako mzuri wa kupambana na changamoto utakusaidia kufaulu. Lakini imagine kwamba ukiangalia ile game yako kati, yani hii ni ngumu, mimi siwezi kabisa, na usijaribu kitu chochote, utakaa ufaulu? Hutakaa uweze, utabaki tu mtu usiyeweza kitu chochote. Kwa hiyo mitazamo yetu ndio inaongoza maamuzi yetu. Kwa hiyo kama unatazama mambo kwa jinsi ambayo unataka kufanikisha, basi utafanikiwa. Okay? Kama unatazama mambo kwa jinsi ya kuyaogopa, basi utashindwa. Bwana asifiwe vijana. Ile ameni yangu kubwa, Bwana asifiwe. Amen. Okay, mtazamo ni nini? Mtazamo ni nini? Mtazamo ni muono wa ndani. Kuona from inside.
Unaojengwa na mambo unayoyaamini na kuyakubali moyoni mwako. Mtazamo ni muono wa ndani, how you see from your inner being, from inside you, jinsi unavyoona mambo. Mtazamo ni muono wa ndani ya mtu unaojengwa na mambo anayoyaamini na ya kuyakubali moyoni mwake. Ukiona mtu hajiamini ndani yake, ana muono unaomuonyesha kwamba hufai. Hufai, anakuwa na muono negative ndani yake kuhusu yeye mwenyewe. Ukiona mtu anajikubali, huku ndani anajiona vizuri, huku ndani ya moyo anajiona vizuri. Kama unajiona vizuri moyoni mwako, basi unakuwa na amani, unakuwa unajiamini, unakuwa una uhakika. Kwa hiyo mtazamo ni muono wa ndani ya mtu unaojengwa na mambo anayoyaamini na kuyakubali moyoni mwake. Ukiamini vibaya, ukawa na mtazamo hasi, utaishi vibaya. Sawa? Ukiamini vizuri, ukawa na mtazamo mzuri, utaishi vizuri. Bwana asifiwe. Amen ya vijana wangu, Bwana asifiwe. Very good. Mtazamo ndicho kitu kinachowafanya au kinachosababisha watu wawe na tafsiri tofauti juu ya jambo hili moja. Litokea gonjwa moja hapa linaloitwa corona. Mnalikumbuka lile gonjwa? Hivi limeishia wapi nyie? Lile mlipuko la corona lilipotokea, kuna nchi ambazo mtazamo wao ulikuwa ni kifo na wakajifungia ndani, hawakutoka kabisa. Lakini hapa Tanzania tulikuwa na rais wetu jasiri, akasema hili likitu niliila tu la shetani, hamna cha kujifungia ndani wala nini, watoto tu wasiende shule, wengine nendeni kazini, mtakula nini? Si tulitoka jamani? Huko kwa wazungu walikuwa wamesema hili ligonjwa litamaliza Afrika, watu wanaenda kufa kama majani. Tulikufa? Si Mungu alitulinda? Sema nguvu ya mtazamo. Sema nguvu ya mtazamo. Yule jamaa aliyetazama korona kwa jicho la dharau ndiye aliyetusaidia tusifie ndani tukatoka. Tungekufa njaa. Maana kama hatutoki maana yake hatuna hela. Kama hatuna hela hatuna chakula. Kama hatuna chakula hakufa. Kwa hiyo kama msingekufa na korona mngekufa kwa nini? Kwa njaa. Sema mtazamo. Kwa hiyo mtazamo ndicho kitu kinachowafanya au kinachosababisha watu wawe na tafsiri tofauti juu ya jambo hili moja. Mtazamo ndio unawafanya watu wengine waende kwenye mitihani wakiwa na furaha na wengine waende wanalia. Shida hapo ni mtazamo. Mmoja anatazama mtihani kama jambo zuri la kumfanikisha, mwingine anaangalia mtihani kama jaribu la kumuua na kumwangamiza. Mtazamo. Mtazamo. Sasa mtazamo tutajifunza kwa kuangalia wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza Kanaani. Wapelelezi waliotumwa Kanaani. Sema wapelelezi waliotumwa Kanaani. Ndio, ukisoma habari hii utaona jinsi ambavyo mtazamo una nguvu. Tutaona jinsi mtazamo una nguvu. Haya, andika somo hilo linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 13. Andika tu wapelelezi waliotumwa Kanaani, Hesabu 13, tutaisoma yote, lakini nimetengeneza vipande vipande vya vitu ambavyo tutavisoma ambavyo ni vya muhimu. Wapelelezi waliotumwa Kanaani, Hesabu sura ya 13 yote. Nitasoma yote. Taisoma mpaka mstari wa 30 na vitu. Lakini sasa tuangalie watu waliotumwa walikuwa watu wa aina gani? Watu waliotumwa walikuwa watu wa aina gani? Hebu tusome hapo. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende waikaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Walikuwa vichwa. Pale juu tunasoma walikuwa watu wakuu kati yao.
Kwa hiyo kama ni viongozi na wenye uwezo wa kuelewa mambo, sawa? Hawakutumwa watu wasiojitambua, hawakutumwa watu wasiojielewa, walitumwa watu wakuu kati ya wana wa Israeli walio vichwa. Sema walio vichwa. Sema walio vichwa. Mtu ambaye ni kichwa maana yake
Ana akili sana.
ana nini?
Ana akili.
Wote tuseme kwa kujiamini, mtu kichwa maana yake ana akili. Amen. Amen. Naona watu vichwa hapa, naona watu vichwa. Watu vichwa. Kwa hiyo alitumwa watu vichwa. Aha, tuone kazi waliotumwa. Walitumwa kwenda kufanya nini? 1, 2, 3, tusome. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Hiyo ndo kazi waliotumwa. Sawa? Ya, hizo zinaitwa terms of reference. Kwamba mkifika kule tunataka muangalie vitu gani. Zinaitwa terms of reference. Ndo kazi walizotumwa kwenda kuangalia, kuanzia aina ya watu walioko katika hiyo nchi, kwamba ni hodari au ni dhaifu, ni wachache au ni wengi, na kwamba hiyo nchi je, ni njema au ni mbaya, na hao watu wanakaa katika matuo au katika ngome, na hiyo nchi je, ni ya namna gani, ni ya unono au ni ya njaa, ina misitu au haina. Muende mkaangalie, mlete nini taarifa. Wakaambiwa iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi hiyo. Tunasema hizo ni terms of reference walizopewa watu vichwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Aha, sauti za vijana wangu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Haya, let's go. Kupeleleza nchi na kurejea. Wakaenda hao watu vichwa huko kwenye hiyo nchi. Aha, tusome pamoja. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wameenda siku ngapi? Siku ngapi walikuwa kwenye kazi ya kupeleleza? Siku 40. Sasa siku nikiuliza kwenye mtihani hapa zilikuwa siku ngapi, utasema siku 3. Siku ngapi? Siku ngapi? Wameenda kuipeleleza nchi kwa siku 40, wamerejea. Haya, taarifa iliyoletwa, tuanze kwa pamoja kusoma taarifa walioileta. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kwa hiyo walileta taarifa hali halisi walioiona katika hiyo nchi ya Kanaani walikoenda kufanya upelelezi. Aha, walipoenda hiyo ndo taarifa walioleta. Kwa hiyo wakatakiwa sasa kuconclude. Kwa hiyo mnasemaje? Tuanze na wale wa mtazamo wa kushindwa. Hapa walitokea magrupu haya. Moja, wenye mtazamo wa kufanyaje? Kushindwa. Ehe, tuwasome hao wa mtazamo wa kushindwa.
Waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari gani? Habari gani? Ehe, ya ile nchi walioipeleleza wakasema, ile nchi tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Inafanyaje? Inawala watu wanaoikaa. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Umeona habari yao hawa wa kushindwa, eh? Habari iliyojaa nini? Sema hofu. Imejaa nini? Kwanza wameona huko Bwana kuna watu wana nguvu kuliko sisi. Hatua ya kwanza ya kushindwa ni pale unapoona watu wengine wana nguvu kuliko wewe. Unapojiona watu wengine ni wazuri kuliko wewe. Unapoona watu wengine wana thamani kuliko wewe. Ukishaanza kuona hivyo, umeanza kuleta habari mbaya katika nafsi yako. Halafu wakasema hivi, wale watu wanawala watu, wanakula watu wengine wanaoikaa. Halafu ni warefu mno. Ni warefu, unaogopa. Yaani mijamani ina akili sana. Kwa hiyo mimi sitaweza kushindana nao. Siwezi. Wana akili mama hao. Wana akili. Mimi nadhani nisifanye tu huo mtihani. Nisifanye tu. Ehe, kwa hiyo anasema hao jamani warefu mno. Kisha huko tuliona Nefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Wakasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama. Kuna mtu aliwaona hivyo? Ni wao walijiona wenyewe kwenye nafsi kwamba wako kama nani? Wao wanabadilika kuwa panzi kweli? Kuna watu wanamuombaga Mungu, Mungu nione tu mimi ni kama sisimizi. Wewe ni sisimizi? Wewe ni mtu ulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu anajua tofauti ya wewe na sisimizi. Kwa acha kujiita sisimizi. Huo sio unyenyekevu. Hiyo ni kujishusha thamani. Bwana asifiwe watoto. Kwa hiyo wao wakajiona nafsi zao kuwa kama mapanzi. Ukishajiona duni na watu wanaokuangalia wanakuangalia duni. Si ndio? Wewe ukijiona una thamani, unawafanya watu wengine na wao wakuone huna thamani. Mtu wa kwanza anayejipa thamani, sema ni mimi mwenyewe. Sema mimi mwenyewe. Mimi ndio wa kwanza kujiamini. Mimi ndio wa kwanza wa kujipa thamani. Mimi ni wa kwanza kujikubali. Hey, usipojikubali unataka nani akukubali? Kama we mwenyewe hujikubali, nani akukubali? Kuna mtu atakukubali? Kwa hiyo sema inaanza na mimi. Kuna tangazo moja nalipenda inasema it begins with you. Inaanza na wewe mwenyewe, nafsi yako. Sasa hawa jamaa walianza wenyewe kwa kujiona kama mapanzi na wakawafanya wale watu walioangalia waone hivyo hivyo kama mapanzi. Haya, twende kwenye mtazamo wa kushinda. Twende 1, 2, 3. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Maana twaweza kushinda bila shaka. Maana twaweza kushinda bila shaka. Na kweli walipanda na kweli walishinda. Wangewasikiliza wale jamaa waliojiona mapanzi, wangeshinda? Wasingeshinda. Huyu ndiye aliyewatuliza watu akasema, tupande twende tukaitamalaki au twende tukaichukue hiyo nchi, maana tunaweza kushinda bila shaka. Yaani hiyo bila shaka ni kwa uhakika tunaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Tumesema mtazamo wako ndio dira ya maisha yako. Ukitazama vitu kutokea upande mbaya ukajitia hofu, basi utashindwa. Utashindwa. Lakini ukitazama vitu kutokea upande mzuri na ukaamini kuweza, basi utashinda. Tumeelewa? Tuko pamoja? Nguvu ya mtazamo.
Sasa akili peke yake pasipo mtazamo mzuri hazileti mafanikio. Akili peke yake, yani kuwa na akili halafu ukawa na mtazamo mbaya utashindwa. Kwa hiyo akili peke yake pasipo mtazamo mzuri hazileti mafanikio katika maisha yetu. Mmeelewa hicho nilichosema? Kwamba kuwa kichwa peke yake alafu huna mtazamo mzuri haitoshi kuleta mafanikio. Ninajua watu ambao wamefaulu vyuo vikuu with first class, lakini maisha yao ni mabaya kwa sababu wana mtazamo mbaya wa maisha. Kwa hiyo kuwa na akili darasani, kuwa wa kwanza kutishia kwa nafasi ya kielimu, alafu una mtazamo hasi, haitusaidii kuishi maisha ya ushindi. Mkumbuke tumesema maisha ya ushindi ni maisha ya kuweza kushinda vitu vingi. Yule mtu wangu wa kulala sijui ni analala sijajua. Maisha ya ushindi ni maisha ya kuweza kushinda kwenye parameters nyingi za maisha. Sawa? Sio kufaulu tu darasani, ni pamoja na kuweza kuishi vizuri na watu wengine, ni pamoja na kuweza kufanya maamuzi mazuri, ni pamoja na kuweza kucontrol hisia zako, hasira zako, ni pamoja na kuwa mtu unaweza kusikiliza na kujifunza. Umeelewa? Maisha ya ushindi yana parameters nyingi, sio moja. Sasa mtazamo hasi utakuangusha hata kama una akili nyingi wapi? Darasani. Mtazamo hasi unaangusha watu wengi sana wenye akili nyingi walioamini akili zao zimetosha, wameshangazwa na jinsi walivyopigika katika maisha kwa sababu ya mtazamo hasi. Tuangalie hapa, wale waliokuwa na mtazamo hasi walikuwa na akili lakini hawakujiamini wala hawakumwamini Mungu. Hawakujiamini wala hawakumwamini Mungu. Kitu kinachotofautisha sisi na watu ambao wako tuseme huko kwa wazungu ni kujiamini. Anakujaga mzungu hapa, wala hana elimu kubwa, wa kawaida tu, anajiamini. Akiongea kwa kujiamini hapa, anakalisha maprofesa hapa, alafu yeye ndo anawapa lecture na wenyewe wanasikiliza, wanaitika hivi, yes sir, yes. Lakini kwa sababu huyu anajiamini, hawa hawajiamini. Sawa? Kwa hiyo kuna sababu ya kujenga kujiamini ndani ya nafsi zetu. Jenga kujiamini ndani ya nafsi zetu. Ninaposema tuimbe hapa mbele, mtu akaimba kwa hofu, hajiamini nafsini mwake. Napouliza swali hapo ukashindwa kujibu na tetemeka, hujiamini nafsini mwako. Lazima tujenge tabia ya kujiamini. Sema kujiamini. Wote tuseme kujiamini. Siwasikii jamani, kujiamini. Au hamjiamini? Mnajiamini nyie? Ehe, sema kujiamini na kumwamini Mungu. Yeah. Kwa hiyo wale wenye mtazamo hasi walikuwa na akili lakini hawakujiamini wala hawakumwamini Mungu. Uwezo wao kiakili haukuwasaidia kwa sababu walikuwa na mtazamo hasi. Walijiona wanyonge, walijiona hawawezi, walijiona hawana nguvu, waliogopa. Sawa? Sasa wale wenye mtazamo chanya walikuwa na akili na mtazamo mzuri, vyote viwili. Akili na mtazamo mzuri. Akili na mtazamo mzuri. Waliona ushindi zaidi kuliko kushindwa. Waliona ushindi zaidi kuliko kushindwa. Waliona fursa zaidi kuliko shida. Waliona fursa zaidi kuliko shida. Waliamini wana nguvu ya kukabiliana na changamoto na hawakuona sababu ya kuogopa. Hawakuona sababu ya kuogopa. Kwa hiyo mtazamo wetu ndio unaofanya tuone jambo hili ni fursa au ni shida. Watu wasiojua kujiamini na kumwamini Mungu, kila changamoto huwa wanaiita shida. Wale wanaojua kujiamini na kumwamini Mungu, kila changamoto wanaiita fursa. Sawa? Si mnajua kuna watu korona ilipokuja ndo walitajirika. Si ndio? Waliona fursa ya kutengeneza barakoa, ya kutengeneza nini zile sanitizer, si ndio? Biashara ikatokea.
Wakati watu wengine wamejifungia ndani, wao wako busy wakitengeneza biashara, si ndio? Kuna walioona shida, kuna walioona fursa. Sawa? Kwa hiyo kuona kitu ni shida ni mtazamo hasi. Kuona fursa ni mtazamo chanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa vijana. Mnanielewa au hamnielewi? Mnanielewa vizuri au vibaya? Mnapokea au hampokei? Bwana asifiwe. Tunajifunza kuwa na mtazamo sahihi utakaotusaidia kuishi maisha ya kushinda. Tuondokane na mitazamo hasi inayotufanya tukose kujiamini, tukose nguvu ya kufanya mabadiliko, tukose nguvu ya kushinda. Tunahitaji nguvu, na nguvu yetu inaanza na mtazamo wetu. Bwana asifiwe. Swali la kujiuliza, unadhani ni mambo gani yanayosababisha mtu kuwa na mtazamo hasi au mtazamo chanya? Tuanze na wewe. Ni mambo gani yanayomsababisha mtu awe na mtazamo hasi au mtazamo chanya? Jaribu. Nani anataka kujaribu? Leo na huyu tu mwanafunzi bora.
Akili.
Je, ni akili? Je, ni akili? Huku naomba majibu. Je, ni akili? Wote tujibu, ni akili? Jamani, ni akili ndio inamsaidia mtu kuwa na mtazamo hasi au chanya? Jibu wanaosema ndio. Mikono hewani, nisikia ndio nyingi. Mbona sasa nikisema tujiamini jamani? Wanaosema ni akili, nyosha mkono. Wanaosema sio akili, nyosha mkono. Jamani, hivi hili darasa nilikuwa nalo tangu mwanzo. Je, ni akili? Jibu ndio au hapana? Kwa hiyo sio akili, kwa sababu tumeangalia wale jamaa wote walioenda kupeleleza nchi ya Kanaani, wote walikuwa watu wenye akili. Wote walikuwa watu vichwa. Kwa hiyo sio akili. Sio nini? Sio akili. Sio akili. Mtazamo sio akili. Mtazamo unajengwa na vitu hivi. Moja ni imani na pili ni jinsi unavyofikiri. Imani yako na jinsi unavyofikiri. Jinsi unavyofikiri. Kwa hiyo kinachotengeneza mtazamo wako uwe hasi au chanya ni mambo unayoyafikiri na jinsi unavyoamini. Hapo nilitaka isomeke jinsi unavyoamini. Mtu ni mambo anayoyafikiri na jinsi anavyoamini. Kama unafikiri vibaya, utakuwa na mtazamo mbaya. Kama unafikiria watu vibaya, utawachukia. Si ndio jamani? Huo mtazamo umetokana na nini? Jinsi ulivyowafikiri. Kama ukiamini vibaya, kuna jamaa kule Kenya, mmewasikia watu wamekufa Kenya? Watu wangapi sofa? Watu wangapi wameshaokotwa miili ya watu waliokufa? Mmesikia? Hiyo taarifa mnayo? Watu 109 walikuwa wameokotwa mpaka nilipoishia mara ya mwisho kusoma, labda wameongezeka. Lakini sasa kilichowasababisha wafe ni mtazamo. Na huo mtazamo ulijengwa na nini? Sema imani. Na hiyo imani ilikuwa potofu au sahihi? Wameambiwa wafunge, wakitaka kukutana na Yesu wafunge. Na funga hiyo ni funga permanent, hamna kula mpaka ufe. Can you imagine kwamba kuna watu wameamua kujistarve mpaka kufa kwa imani potofu kwamba watakutana na Yesu? Lakini kilichowafanya ni nini? Sema mtazamo. Mtazamo hasi au mtazamo mbaya umewafanya hawa watu wafe kifo kibaya, kifo cha shida. You can imagine usikie njaa na kiu mpaka ufe. Nadhani wamemwona Yesu sasa. Yesu alisema tukitaka kumuona tufunge sasa. Kwa hiyo jinsi unavyofikiri na jinsi unavyoamini ndicho kitu kinachojenga mtazamo wako. Mtazamo ni jambo la moyoni. Sema ni jambo la moyoni, sio jambo la akilini. Mtazamo ni jambo la moyoni. Kwa hiyo jinsi unavyoona ndani ya moyo wako ndio mtazamo wako. Kwa hiyo unaweza kulishwa imani potofu, moyo wako ukaona kama hao jamaa huko Kenya walioona ni sawa kustarve, kutokula, kutokunywa hata maji Mpaka wamekufa. Kuna waliokamatwa kule wakiwa na hali mbaya, bado wakakataa kula. Wamekutwa wana hali mbaya, hawajafa, wakapewa chakula, bado wakakataa kula. Wamekonda, hawafai, kwa sababu wana mtazamo tofauti, mtazamo mbaya ndani ya nafsi zao. Mmeelewa? Mmeelewa hapo? Kwa hiyo mambo yanayochangia au yanayosababisha tuwe na mtazamo hasi au chanya ni jinsi tunavyofikiri na jinsi tunavyoamini. Mtu anayefikiri vibaya anadhani mwizi akikamatwa anatakiwa kufanyaje? Kutiwa betri au kutiwa tairi na kuuawa. Ni imani nzuri mbaya?
Mbaya.
Ni mbaya. Siku akikamatwa mwanae ndo akili yake itamkaa sawa. Ila sasa akiwa mtoto wa mtu mwingine anasema tia tairi huyo, ua, si ndio? Huo ni mtazamo. Je, watu wameuawa kwenye nchi yetu kwa staili hiyo? Ndiyo, wala sio wachache, wengi, kwa sababu ya mtazamo mbaya. Kwa hiyo tunasema mtazamo hasi au mtazamo chanya unajengwa na mambo tunayoyafikiria na jinsi tunavyoamini. Unachoilisha nafsi yako ndicho utakachokiamini. Sema, ninachoilisha nafsi yangu ndicho nitakachokiamini. Yes. Unachoilisha nafsi yako ndicho utakachokiamini. Kuna msemo mmoja unasema you are what you eat. You are what? Sema pamoja, you are what you eat. You are what you eat. Kile unacholisha mwili wako ndicho utakachokipata, si ndio matokeo utakayoyapata? Jamaa wa zege jumlisha na baga, jumlisha na pizza, jumlisha na nini kingine? Chipsi, kuku, nyingine. Ndicho anacholisha. Imagine mtu anayepiga hivyo vitu kila siku. Mnamuona huyo mtu ana mwili gani? Mnene, obesity, amevimba shavu kama linapakwa kitumbua, sio? You are what you eat. Kwa hiyo kama unakula ovyo, tegemea kuwa na afya ovyo. Hivyo hivyo nafsi yako, kama utailisha vitu vibaya, fikira mbaya, mawazo mabaya, hivyo hivyo utakuwa na mtazamo mbaya. Mtazamo wako ni matokeo ya vitu unavyoilisha nafsi yako. Kama unailisha nafsi yako neno la Mungu na imani kubwa, utagrow kuwa mtu mwenye nguvu kiroho, kiakili, na utaweza kuwa unafanya maamuzi makubwa. Caleb kilichomsaidia akasema tupande, tunaenda kushinda, ni imani aliyokuwa nayo kwa Mungu. Amen. Ni imani aliyokuwa nayo kwa Mungu. Alijiamini kwamba sisi kama taifa la Israel, sisi ni watu wa Mungu na tuna Mungu pamoja na sisi, na tukienda tunashinda. Wale wengine walijiona nafsi zao na hawakujiamini wala hawakumwamini nani? Mungu. You are what you eat. What you give your body or your spirit and your soul is what will come out kama outcome. Ukitaka kuwa na mtazamo chanya, ni lazima ujifunze kuwaza chanya na kumwamini Mungu kwa usahihi. Nimeongeza neno kumwamini Mungu kwa usahihi kwa sababu kuna watu wanadhani wanamwamini Mungu lakini sio kwa usahihi. Tumeelewana? Ukitaka kuwa na mtazamo chanya ni lazima ujifunze kuwaza chanya na kumwamini Mungu kwa usahihi. Lakini jambo la pili ni lazima ujifunze kumwona Mungu zaidi kuliko nani?
Shetani.
Jamani, mmechoka? Hebu tusimame kidogo. Simama kama mmechoka. Simama. Simama. Simama, jinyoshe. Jinyoshe. Baraka, na nimesema tusimame, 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 tusimame. Tujinyoshe. Makofi matatu ya utatu nayo ni piga juu makofi. Mikono iwe juu matatu. Juu ya kichwa chako makofi matatu. Haya, tukae. Tumesema hivi, ukitaka kuwa na mtazamo chanya ni lazima ujifunze kuwaza chanya. Think positive, okay? Na kumwamini Mungu kwa usahihi. Sawa? Muamini Mungu kwa usahihi.
Lakini ni lazima pia ujifunze kumuona Mungu zaidi kuliko kumuona nani? Kumuona Mungu zaidi kuliko kumuona nani?
Shetani.
Mmeshakutana na wale watu akijikwaa, shindwa shetani. Akifanya shindwa shetani. Yaani yeye kila saa kuna shetani around her or him. Kila kitu anaongea ongea kuhusu shetani. Mtu akimwambia kitu toka, shindwa shetani. Wewe huyu shetani ambaye yuko kila mahali umemtoa wapi? Shetani hana sifa ya kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Mwenye hiyo sifa ni Mungu peke yake. Hasa wewe ukiamua kumuitaita shetani katika maisha yako, utakuwa na mtazamo hasi. Muone Mungu. Hata kujikwaa mbona ni jambo la kawaida tu. Ni lazima ukijikwaa ni shetani jamani. Kwa hiyo tujifunze kumuona Mungu zaidi kuliko kumuona shetani. Jambo lingine la kutusaidia ni lazima tujifunze kuona mambo mema zaidi kuliko mambo mabaya. Tujifunze kuona mambo mema zaidi kuliko mambo mabaya. Hivi karibuni nilienda mahali ambapo kulikuwa na mtoto mmoja aliyelelewa kwa watu kwa upendo mwingi sana, amesomeshwa mpaka chuo kikuu. Sasa kuna jambo lilikuwa linaendelea, akaona yale mabaya tu yaliyomtokea, hakuona mema yaliyomtokea. Nikamuuliza, kati ya mema mengi ambayo umetendewa, kwa nini kosa moja tu ndo unaloliona? Ni lazima ujifunze kuona mambo mema zaidi kuliko mambo mabaya. Yaone mema unayotendewa na Mungu kuliko mabaya yanayokutokea katika maisha ambayo ni machache tu. Ni machache tu, wala sio mengi. Jifunze kuona mema unayotendewa na wazazi wako kuliko machache waliokukosea. Jifunze kuona mema unayotendewa na marafiki zako kuliko machache wanayokukosea. Sawa? Kwa hiyo ukitaka kuwa na mtazamo chanya, jifunze kuona mambo mema zaidi kuliko kuona mambo mabaya. Macho yanaangalia, moyo unatazama. Sema, macho yanaangalia, moyo unatazama. Macho yanaangalia, moyo unatazama. Ndiyo, moyo wako ndio unaotazama. Kwa hiyo ukweli wa kila jambo, mimi hapa mnaniona, lakini kila mtu ana mtazamo wake kwenye nafsi yake kuhusu mimi. Sawa? Wote mnaniangalia kwa macho yenu, lakini kila mtu ana mtazamo wake ndani ya moyo wake. Kuna anayesema huyu mama ni zinga la mkali, kuna anayesema huyu mama ni zinga la mpole, kuna anayesema huyu mama ana upendo, kuna anayesema mimi hili mama silipendi kabisa. Yaani huko ndani ya mioyo ya watu kuna a lot. Kwa hiyo macho yanaangalia, lakini moyo unatazama. Sasa ni vizuri ujifunze kuuelekeza moyo wako kutazama mambo kwa mtazamo unaomwamini Mungu. Uelekeze moyo wako kutazama mambo kwa mtazamo unaomwamini Mungu. Kama unamwamini Mungu utamchukia mtu? Utamchukia mtu? Mtazamo wa kimungu hauna nafasi ya kumchukia mtu. Usiwe na mashaka na nguvu za Mungu katika kukutunza na katika kukulinda. Usiwe na mashaka na nguvu za Mungu katika kukutunza na katika kukulinda. Watu wengi wana hofu kwa sababu hawaamini kama Mungu anawalinda na Mungu anawatunza. Kwa hiyo hata akilala atakemea shetani nusu saa. Si ndio? Kabla ya kulala, shindwa shetani, shindwa shetani. Kila sehemu unaotokea na ipelekea damu ya Yesu na kufunga na kutupa na kufanyaje? Unapambana, lakini unapambana kwa sababu huna uhakika na ulinzi wa Mungu. Shetani hana nguvu kuliko Mungu. Kwa hiyo huhitaji kumuogopa kiwango hicho. Muamini Mungu anakulinda na Mungu anakutunza. Kwa hiyo ondoa mashaka na hofu ndani ya moyo wako, uwe na mtazamo wenye amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amini Mungu akiwa upande wako hakuna la kukushinda. Sema, Mungu akiwa upande wangu hakuna la kunishinda. Kaka unayekula vidole, karibu soma mwenyewe sasa. Mungu akiwa upande wangu. Simama baba. Simama alafu useme kwa sauti. Simama, simama. Mpelekeni hiyo mic hapo aliyoshikilia, mpelekee, mpelekee. Mzee wewe umehama. Sijui uko wapi? Aha. Soma hapo heading inasemaje? Mpelekee hiyo. Simama upokee hapo hapo mic, simama. Ehe, semea hapo hapo.
Mungu akiwa upande wako hakuna la kukushinda.
Kwa sauti kubwa.
Mungu akiwa upande wako hakuna la kukushinda.
Hiyo ndo sauti yako ya mwisho.
Kubwa sema.
Mungu akiwa upande wako hakuna la kukushinda.
Wote tuseme Mungu akiwa upande wako hakuna la kukushinda. Hiyo ni imani itakayokusaidia kuwa na mtazamo chanya, na imeandikwa hivyo katika Warumi 3:31. Warumi 3:31 wote. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wote tusome kwa sauti. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unadhani kuna aliye juu yako kama Mungu yuko upande wako? Unadhani kuna atakaye kushinda kama Mungu yuko upande wako? Ukiwa na mtazamo huo, una sababu ya kuogopa? Una sababu ya kukosa kujiamini? Hapana. Tumeongelea leo somo linaloitwa mtazamo wako, nguvu ya mtazamo. Kwa hiyo, furahia maisha kwa kuwa na mtazamo chanya kwa imani. Furahia maisha kwa kuwa na mtazamo chanya kwa imani katika Bwana Mungu wako. Furahia maisha kwa kuwa na mtazamo chanya katika maisha yako. Mtazamo wako una nguvu ya kukufanikisha. Jisikie fahari kubwa kuwa Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, nakaribisha kama kuna swali. Swali, mwenye swali. Mwenye swali. Somo la leo lina kichwa kinachosema
Mtazamo wako.
Nguvu ya mtazamo.
sema kwa sauti kwa kujiamini.
Nguvu ya mtazamo.
Haya, somo la leo lina kichwa kinachosema nguvu ya mtazamo. Tumeona mtazamo wako ni nguvu yako, mtazamo wako ni dira ya maisha yako. Ni mtazamo upi utakao kufanikisha?
Mtazamo kuna neno la Mungu.
Mtazamo gani utakao kufanikisha?
Mtazamo chanya.
Mtazamo chanya ndio mtazamo utakao kufanikisha. Tumesema tunapataje mtazamo chanya?